Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mkiwa mnaendelea na kipindi chenu kizuri kabisa cha Waliorudi kupitia channel mnayopenda na ikakupendeni, channel Istiqama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, tukiwa na shekhe wetu Khalfan Al-Adawi ambaye ni miongoni mwa waliorudi. Anasema nini? Ana hadithi gani?
Allahu akbar.
Ana visa vingapi? Leo utamsikia vizuri Sheikh Khalfan Al-Adawi. Assalamu alaikum Sheikh Khalfan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, barakallah fi hayatik wa fi hayatina, amin ya rabbal alamin.
Karibu sana Sheikh, karibu sana. Amin, amin. Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Na Allah atujalie hii yote mihadhara tunatoa sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha.
Amin, amin, amin. Amin. Katika kipindi kilichopita Sheikh Khalfan Al-Adawi tulikuwa tumefikia vipi alikuwa anaishi mume wa Kiislamu na mke wa Kiislamu.
Amin. Naam.
Labda utaanzia hapo Sheikh Khalfan.
Allahu akbar. Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tulikuwa tunamzungumza baba yetu kipenzi chetu Sheikh Salum bin Khalfan bin Khamis al-Adawi na mama yetu kipenzi Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithi, na wazee wangu mimi ni wazee wenu nyinyi. Kwa hivyo tunazungumza wazee wote waliokuweko East Africa, waliotoka Omani kwenda Unguja, sio peke yake wazee wangu mimi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tulikuwa tunataka kuzungumza hapa tarbia waliokuwa wametulea wazee wetu.
Ndio.
Ukaja baba yetu Allah yarahmu, tuko wanane sisi sasa hivi tuko hai, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Allah kuhifadhini.
Hajawahi kumpiga mtoto wake mpaka kaondoka duniani.
Allahu akbar.
Sisi sote wanane hajawahi kutupiga, ili wapate watu kujua hizi madrasa mbili vipi zilikuwa, madrasa ya Al-Adawi na madrasa Al-Ghaithia vipi zilikuwa, tujue kwenye nyumba namna gani tuwe sisi baba na mama.
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Yeye mashallah kutabasam, anamwambia mama yetu Bi Fatma, usifanye hivyo, usimpige mtoto hivyo, mwambie kwa maneno tu. Allahu akbar. Akhlaq zake Allahu akbar zilikuwa alia.
Naam.
Na mama yetu Allah yarhamha, akhlaq zake vile vile zilikuwa alia, lakini ilikuwa kakutizama kwa jicho tu unajua kama ninaambua ukalale au unyamaze au kimalize chakula au nenda kasali, almuradi wewe by action.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini nikasema maneno haya?
Kwani Sheikh.
Tizama hawa wazee vipi wametulea sote, basi kusudii sisi tu sote.
Naam.
Ilikuwa kama kuna wageni, hahitaji baba yako na mama yako kukwambia nenda ndani, ile action yake ushamjua. Hata Saida Aisha radhiallahu anha anasema wallahi ninamjua Rasul sallallahu alaihi wasallam kahamaki na ninamjua kwa hajahamaki, uso wake tu ule unaonyesha.
Naam. Allahu akbar. Ndio, naam, naam.
Kwa hivyo hivi ndio anavyotakiwa binadamu. Kwa hivyo hizi madrasa mbili za Al-Adawi na Al-Ghaithia, ilikuwa Al-Adawi Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi ilikuwa kazi yake nje yeye, kama tijara wa sinaa, anatengeneza vitu analeta.
Naam. Naam. Naam, naam.
Ama alwalda alikuwa vile vile qaida, naam, wizara dakhilia, hata mambo yote aliyoyafanya alwalid Allah yarhamu.
Wizara Dakhilia.
Na hii tunawaambia wake zetu wawe mifano ya mama zetu wote, na baba yetu wawe mfano baba zetu wote biidhnillah.
Ndio. Naam.
Na kaidi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama zetu sahabiyat. Ilikuwa luwalda yeye mwanamke, lakini Allahu akbar, hamwachilii mtoto kulala bila kusoma Qur'ani.
Allahu akbar.
Hajamwachilia mtoto wake kukaa nyumbani bila kusali mpaka kaja Oman kwenye umri wa miaka 80 kafika, bado anawafundisha watoto sala.
Allahu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakuna kitu kama sala.
Allahu akbar.
Unataka kheri dunia au kheri al-akhirah, basi sala.
Naam.
Na sisi vipi tuwaongoze watoto wetu kwenye sala?
Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Naam,
Sheikh Khalfan Al-Adawi, kwa sababu ya wakati nataka ninyakuo yote yale ambayo umetaka kuyafikisha katika wakati uliobakia.
naam, Allahu akbar.
Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunajua kwamba katika nchi kama Afrika walichanganyika Waarabu na wale ambao sio Waarabu, bal katika hao walikuwa kuna dini tofauti baina wa Kristo na Waislamu, lakini katika Waislamu wenyewe kulikuwa kuna madrasa tofauti tofauti.
Naam,
Hili tumependa kulifikisha na kulizungumza kikina zaidi ili Waislamu wapate kujua, Waislamu wa leo hasa mitafaruku hii ambayo inatokea baina ya Waislamu na Waislamu ilikuwa je, ina nafasi katika wakati ule?
naam,
Na je, Waarabu ambao ni Waislamu na wengine ambao sio Waarabu ambao ni Waislamu waliishi vipi wakiwa na tofautiana katika madrasa, katika labda muonekano wao, labda katika
Adat, culture.
ada zao na waliishi vipi maulama na maulama na Waislamu kwa Waislamu, Sheikh Khalfan Al-Adawi?
Hili suala Sheikh Rashid adhim na jawabu lake fa'tabiru ya ulil albab,
Zingatieni nyie enyi wenye akili.
kwa sababu jawabu hili litatufanya Sheikh Rashid tuyajenge maisha yetu ya duniani na akhera.
Allahu akbar.
Illa man ata Allah biqalbin salim.
Naam.
Nimependa sana umeniuliza suala hili.
Allahu akbar.
Mawafalme waliokwenda Zanzibar na watu wanisameh dunia nzima, hatuzungumzi madhahib zote tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na maulama wote tunasema Allah warehemu, lakini tunazungumza kwamba hata masultan wafalme walikuwa madhhabi yao madrasa ibadhia.
Naam. Naam. Aha.
Lakini tuanze kwenye hawa masultan Allah yarhamhum jamia.
Amin.
Ulifika wakati pengine labda sultani wa pili au watatu wa mwanzo mwanzo na kusudia, basi aliye kama mufti wawili, mmoja madhhabi ibadhia na mmoja madhhabi shafiia.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mamufti wawili na wanapendana kama waliozaliwa baba mmoja mama mmoja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tukenda kwa mzee wetu aliotoka Oman upande wa mamangu, Rashid bin Hamid bin Slim bin Salim al-Ghaithi.
Ndio.
Rashid bin Slim bin Salim al-Ghaithi, huyu alikuwa alim kubwa sana.
Naam.
Hata walikuwa hapa time ya Sheikh Nuruddin Salmi Allah yarhamu, alikuwa anaandika barua anawapa watu wakafika Unguja wafike shamba inaitwa Mwera Kiongoni.
Aha.
Hii Mwera Kiongoni ilikuwa time hizo ni madrasa, na sasa hivi isharejea tena, hata Istiqama inajenga madaris sasa hivi pale kwenye hiyo Mwera Kiongoni.
Allahu akbar.
Ziko madaris ziko tayari na bado sasa hivi zinazidishwa nyingine.
Mashallah, mashallah. Ndio. Mashallah taala.
Ananiambia Sheikh Zahir kwamba Sheikh Zahir bin Khalifa, hii inshallah bimashiatillah vile vile itafanyiwa sadaka ya mjomba wangu mimi, anakuwa ami yake mke wangu Ahmed bin Rashid bin Mas'ud al-Ghaithi.
Mashallah taala.
Huyu Sheikh Rashid Allah yarhamu alikuwa ni alim kubwa sana, na watoto wake mmoja katika tizama matunda anaitwa Hamid Barashid, ambaye mpaka vitabu hapa Omani vipo into bracket, anaitwa Bwana Mtawa.
Mashallah.
Na Mtawa anajulikana kwa Kiswahili kwamba mtu aliyekamata dini sana. Ilikuwa maulama wa madhhabi Shafiia wanatoka mguu mosi mguu pili Stone Town, Mkunazini, Shangani, Baghani, wanatoka wanakwenda zao Mwera Kiongoni,
Allahu akbar. Kwa nani huko?
wanakwenda kwa nakwambia kadhi huyu anakuwa babu yake mama yangu, babu yake hasa babu yake mzaa baba anaitwa Hamid Barashi Bwana Mtawa.
Ndio.
Wanakwenda kukaa kuzungumza vipi watoe fatwa kuhusu habari jambo fulani au jambo fulani au jambo fulani.
Ina maana wanakaa pamoja mamufti wa madrasa mbalimbali kujadili jambo ili
Tena si maulama tena chungu zima hao, si mmoja wawili eh?
Allahu akbar. Aha.
Inatoka kaumu Stone Town
Kama kamati vile.
kama kamiti, na baadhi ya mengine ilikuwa anakwenda kumuuliza fatwa, nini unasema habari hii?
Kama naam. Allahu akbar.
Basi ilikuwa Sheikh Hamid Barashid anakwenda kwanza kutawadha, anasali rak'atain, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, elekea kwa Allah alikuwa hafi, na matatizo yetu yote ya duniani na akhera hakuna anayotandua, hakuna anayoondosha isipokuwa Allah, Allah, Allah.
Naam. Allahu akbar. La yamut. Naam. Naam.
Basi alikuwa anakwenda kwenye nyumba, ndio nyumbani kwake, nyumba za udongo tu zamani, lakini ukaingia bardan wa salama, takwa walizokuwa nazo hawa watu.
Naam. Allahu
Basi anakwenda kujitia udhu, anasali rak'atain, ikisha anakaa na wale maulama anakaa nao hawa madrasa nyingine na hawa madrasa nyingine, utafikiri baba mmoja mama mmoja wanavyokia na heshima, hakuna hata mmoja anamtukana mwenzake.
akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Leo sisi hata wale wanafunzi wanapokosea, mfano huyu na huyu, madrasa hii na madrasa hii, au pengine madrasa moja wamekoseana, wamenyukuana, Basi zikatoka zile klipu zile, klipu yako wewe haitopendwa kusikilizwa sana, itapendwa klipu ile inayoleta fitna.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Baada ya yule mtu aidelete ile clip, ikisha waombe madua shekhe fulani na shekhe fulani, ya Allah wajalie wapendane, wajalie wasikilizane, wajalie kheri dunia wa kheri akhira.
Anaisambaza. Ziunge nyoyo zao. Naam. Ya.
Yale ndio anapendwa ishawa na watu wa makosa, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, lakini kule hatujui huyu nani wala huyu nani. Wewe unaona wote baba mmoja mama mmoja, wote Waislam.
Allah, wote Waislamu.
Bal na mjomba wangu mimi Mas'ud bin Rashid Al-Ghaithi, na unamjua baba yao kina Nidhal,
Sana maalim. Naam.
1956 kaondoka Zanzibar kwenda Masri kwenda kusoma Al-Azhar, kasoma 8 sanawat, miaka 8.
Al-Azhar.
Madrasa gani kule na huku madrasa gani?
Kasoma madrasa gani?
Ndio nakusudia kuambia watu, wale watu walivyokuwa na baba mpenzi, basi mpaka madhhab kila hawajui sio hawajui, kila mmoja anaifanyia heshima madhhab ya mwenzake.
Ya mwenzake. Naam.
Katoka mguu mosi mguu pili, kasoma miaka 8 mpaka 1964.
Allahu akbar.
Ikisha akaenda Iraq na Kuwait, kaenda kusomesha nini? Tarbia wa taalim.
Allahu akbar.
Kasoma kule, kasomesha mwaka mmoja Iraq na kasomesha miaka 7 Kuwait. Watu watizame hawa watu vipi walivyokuwa wanaishi kule Unguja, Zanzibar au Pemba au Dar es Salaam au Mombasa, hizi nchi vipi walivyokuwa.
Allahu. Naam. Naam. Sheikh Khalfan Al-Adawi, najua kama una mengi ya kuyasema, lakini pia kule naambiwa kwamba nusu ya kipindi imekwenda haraka sana, na mimi sitamani kipindi hichi kaisha, lakini pia ndio wakati tutafanya na Allah mtukufu atabariki yale ambayo yaliyobakia atakayosema Sheikh Khalfan Al-Adawi katika nusu ya kipindi iliyobakia, yawe ni mwongozo na zinduo kwa kila yule ambaye anataka kuzinduka na kujua haki iko wapi.
Naam, naam, subhanallah.
Kaa hapo hapo, kaa na chini yako ya Istiqama, tarudi baada kidogo, baada ya mapumziko mafupi. Kaa na chini yako unaipenda na ukaipenda.
Allah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho katika kipindi cha Waliorudi, na katika Waliorudi wazuri kabisa Sheikh wetu Khalfan Al-Alawi. Sheikh Khalfan, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulama wetu ambao walikuwa katika East Africa, hasa katika sehemu ya Zanzibar, waliweza kuleta umoja wa umma, wakaishi wakawa, bal wakawa wanakaa katika vikao ili watoke na rai moja ambayo itawafaa Waislamu wote, sio madhehebu kadha au madrasa kadha au mtafaruku fulani.
Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waliweza vipi kuishi vipi? Shekhe, bado nataka hili na kama vile sijashiba sijatosheka, bado zungumza hili Shekhe.
Naam, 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 naam. Na hakika hili jambo ni adhimu sana, na hakuna kitu kilichokuwa kibaya duniani, najiambia mimi na wewe shekhe wetu kipenzi chetu na umma bikamiliha, kama fitna.
Naam. Naam, sami'na sami'na wa ata'na. Naam,
Fitna daiman inaharibu, haitengenezi, na daiman hikma na mapenzi inatengeneza na inazidi kupata matawi.
bila shak inaunganisha. Naam, naam.
Tumtizame Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, Allah irahmu.
Allahu akbar.
Unguja alikuwa madrasa nyingine hii madrasa Ibadhia, utafikiri ndugu zake wa baba mmoja mama mmoja waliotoka kwenye tumbo moja,
Allahu akbar, Allahu akbar,
bali yeye anatoka huko Stone Town anakwenda kuwatembelea Malghethi Allah yarhamuhum na maulama wengine wa Kibadhi, wanakaa pamoja, sherehe zao wanashirikiana pamoja.
Allahu akbar.
Na maarufu yeye ndo wa mwanzo duniani kuitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili.
Quran. Naam, jazakallah khair, jazakallah khair.
Na alivyokuja hapa Oman, nafikiri labda 81 82, sina hakika, lakini mjomba wangu Masud Rashid Ghethi alikuwa mudiri wa Mahadi Islam
Naam. Watiya.
Wataiya, na yeye ndo ilikuwa siku ya Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anaalika mawaziri.
Naam. Allahumma salli. Mashallah taala.
Bas na yeye ndo ilikuwa sometimes wakati mwingine yeye ndo anampitia Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman Al-Khalili.
Mashaallah taala.
Gari moja anapokwenda. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutoa kipande hicho walichukua pamoja wao na Sheikh Abdullah Saleh Farsi na Samahat Sheikh.
Naam.
Wamempitia Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Wanakwenda wapi? Kwenye Maulid Rasul sallam, na kusudia Maulid sio barzanje, lakini
Kusherekea tukio la kuzaliwa kwa Mtume, muhadhara.
muhadhara. Naam, muhadhara, na anatoa Samahat Sheikh.
Naam. Naam.
Basi kwenye gari wamepanda pamoja hawa watu, Sheikh Abdullah Saleh Farsi Allah yarhamu, na Samahat Sheikh na mjomba wangu. Basi Sheikh Abdullah Saleh Farsi anasema miaka, kahitaji ile miaka mingi sana haijanipita sala ya jamaa, anamwambia Samahat Sheikh na mjomba wangu, lakini nimekuja Oman, na hii sio kwamba taksiri ya watoto wake, kwa sababu watoto wakati mwingine wanakwenda makazini na misikiti labda pengine iko mbali.
Allahu akbar. Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Basi akawa anatamani mapenzi ya sala, anatamani vipi awe sala zake zote nsali msikitini khamsa salati kama alivyokuwa Afrika, alivyokuwa Zanzibar, kisha baadaye akawa Kenya, akawa kadhi mkuu wa Kenya.
Ndio. Naam, naam. Mombasa.
Basi ananiambia mjomba wangu Masud Rashid Ghethi, akawa anasema natamani nife,
Subhanallah taala.
anatamani kufa kwa mapenzi na kusudia sala, mapenzi ya dini,
Subhanallah taala. Allahu akbar.
mpaka Samahat Sheikh kataka kulia kwenye gari.
Subhanallah.
Basi aliporejea nyumbani kwake hajachukua wiki moja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akamchukua roho yake.
La ilaha illa Allah mrahamu, Allah mrahamu, Allah mrahamu.
Allah mrehemu na wazetu hawa watu vipi walikuwa atqiya.
Naam, naam.
Kuna shekhe mmoja vile vile nafikiri Bismeta huyu anaitwa, wallahu alam, jina lake labda si kamili hili.
Ibn Sumaith.
Basi Dar es Salaam, hii nimehadithiwa story na katika vipenzi vyangu Dar es Salaam, wazungu wanapita njia. Mimi nataka kuizungumza hii aya maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, na aya nyingine simahum fi wujuhi min athari sujud.
Naam. Ndio.
Basi wazungu hao wameiona picha ya Sheikh huyu Allah rahmo, basi wakaitizama ile picha wakauliza nani huyu? Wakaambiwa huyu fulan bin fulan bin fulan na dini yake fulani. Ile kuiona picha biidhnillah wakaathirika, wakaingia kwenye Uislamu.
Allahu akbar.
Mimi rai yangu kaniuliza nini manake simahum fi wujuhi min athari sujud, kama walivyosema maulama, تظهر الصفات الطيبة في حياة الإنسان، تخرج الصفات الطيبة في حياة الإنسان.
Lakini Sheikh Khalfan. Allahu akbar.
Leo tizama unapowatembelea maulama bilhaqiqa, ukakaa naye ukamtizama hivi, unazungumza naye, basi sikwambii maskhara, kama anakwambia hifadhi khamsa salawat fi awqatiha, naam, kasome Qur'ani, mheshimu mama yako na baba yako.
Bila kusema. Naam. Naam. Naam.
Dini ilivyoingia wale maulama na Zanzibar na Pemba na Dar es Salaam, mimi nakusudia hasa Zanzibar ndio nilikoishi mimi, ninaita ile madrasa.
Sana, sana. Allah.
Wakati ule ulikuwa madrasa ya kila aina ya ilmu, ilmu dunia wa ilmu al-akhira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakuna kitu narejea tena kama hishma.
Allah.
Basi ilikuwa Zanzibar ni pahala panapigwa mfano kwa hishma, mpaka nyumba zetu hizi.
Allahu akbar.
Sasa hivi leo Oman, ulikuwa unataka kuniuliza ile story toka mwanzo, vipi adat.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ya wakati labda niende moja kwa moja.
Naam. Ndio, kuna swali mahsus katika kipindi chetu kinasema kwamba waliwezaje Waarabu ambao walihama kutoka Omani kwenda Afrika kuzihifadhi zile tamaduni na adati ambazo walitoka nazo hapa Omani, pia zikaonekana kule katika manyumba yao, katika ndoa zao, katika sherehe zao mbalimbali, hasa sherehe za Idi, vyakula vyao, vazi, nazungumzia vile vile sherehe mbalimbali, waliwezaje kuzihifadhi?
Naam. Naam. Hii nitakwambia Sheikh Rashid, hii kwanza inatufanya Muislam popote anapokwenda usibadilike, wewe usiathirike, wewe uathirishe watu.
Naam. Allahu akbar.
Na Afrika maaruf sababu ya nasha ya kuenea Uislamu ni wa Oman na wa Yemen.
Allahu akbar.
Na wote hawa hawajagombaniana kwamba mtu anapoingia Uislamu aingie kwenye madhehebu hii, anaambiwa tu shahadatain, sala, siyam, zaka, hijjul bait, anaambiwa hivi bismillahir rahmanir rahim.
Washihiri. Naam. Allahu akbar. انطلق. Naam.
Hivi ndio walivyokuwa. Na East Africa inajulikana sababu ya kuingia Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, thumma wa Omani na wa Yemen.
Naam. Naam.
Na kitu gani kikubwa kilichowafanya hata watu wakaingia kwenye Uislamu kule? Akhlaq, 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 akhlaq.
Akhlaq, tabia. Tabia, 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 tabia.
Kwa hivyo wao tabia zao hawajabadilisha, bali mpaka kwenye nyumba zetu.
Naam.
Nakwambia kilillahi taala, Sheikh Rashid, mimi mpaka hii leo kuna kazi kulitaja jina la dada yangu mbele za wanaume.
Naam. Allahu akbar.
Mpaka hivi sasa hivi nakwambia, wakati huu na ghira kulitaja tajina.
Wivu, wivu.
Na hii ni hishma na adabu tuliofundishwa na wazee wetu.
Bila shaka.
Nyumba zetu hizo hizo ndogo, lakini akaja mwanamme, kama mfano nyumba ina ukumbi, inaitwa ukumbi kule, una ukumbi mmoja, basi wanawake wote hakaa watapelekwa tajikoni au popote pale, lakini watakuwa kwa noma tupu pale, hawachanganyiki.
Allah. Sio kuchanganyika na wanaume. Allahu akbar.
Leo sisi tunaona model watoto toka mwanzo, toka anazaliwa sote, na mimi sipendi kutumia neno uhuni, nasema utundu.
Naam.
Tulikuwa watundu, si uhuni.
Naam.
Tabu sana mtu kutoka Zanzibar akawa hajui kusoma Quran, hata al-Fatiha, al-Ikhlas, al-Falaq, an-Nas.
Vigumu. Vigumu.
Kwa hivyo toka udogoni mtoto anazaliwa tu Quran, sala. Sisi hapa al-asaf ash-shadid, wallahi alazim, analiza haya maneno leo watoto wetu tunawazaa, na mimi sipendi kusema watoto wenu, watoto wenu, watoto wetu. Naam, naam. Basi nasema Sheikh Rashid, tizama vipi hawa wazee wetu, Allah warehemu wazee wetu wote ya Rabbil Alamin, vipi walikuwa wao ahim haja mtoto vipi ajue Qur'ani, ajue sala, na sio asijue kizungu wala asisome ilmu ya duniani.
Amin. Amin. Naam. Naam. Naam.
Lakini sisi hapa al-asaf ash-shadid, sisi watu wote, lakini wengi wetu sisi tunataka kwanza mtoto A B C D E F G, bas.
Naam. Ya. Allahu akbar.
Hey, where are you going, eh? Where are you coming, eh? Tunaona sisi fahari mtoto kujua kizungu kuliko Kiarabu.
Fakhari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema allimu auladakum alquran fa innahu awwala ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi hu, wafundisheni watoto wenu Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Elimu ya kwanza ambayo mnatakiwa mfundishe watoto wenu ni elimu ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunapozungumzia adati na vyakula na mavazi, vipi Waomani walikuwa wana shakhsia yao inayojulikana kwao?
Naam. Naam. Naam.
Ina maana ukimwona yule ni Mwarabu atokaye Omani, yule ni Mwarabu atokaye Yemen, lakini Omani vyakula vyao, sherehe zao vipi?
Naam. Naam.
Tukitaka kumalizia kipindi chetu Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Ndio kama haya tunazungumza, hawajabadilisha mambo yote.
Naam.
Toka mimi nitakwambia udogoni kwangu, nakwambia Sheikh Rashid, Allah basira ananiona, Allah samia ananisikia, Allah alama alghuyub anajua kwenye moyo wangu.
Naam. Naam.
Nilikuwa toka mdogo, basi nasema ya akhi, naomba nijue Kiarabu, najua, naomba nisome Qur'ani, naomba niende Saudia.
Naam.
Na nilikuwa nafikiria mimi Waarabu wote huku duniani hawavuti sigareti. Naam, sifanyi maskhara, havuti sigareti wala halewi, fikira zangu Mwarabu, kwa sababu sijawaona kule Waarabu kuvuta sigareti na kulewa, na kama wanafanya mimi sijawaona, kwa sababu mtu anaweza kasema mbona fulani na fulani, sijawaona mimi, sijawaona.
Naam. Allahu akbar. Naam, naam.
Nilioona mimi hakuna mtu anavuta sigareti wala analewa.
Allahu akbar.
Waarabu hao waliokuwa Unguja.
Naam.
Kwa hivyo zile adati zilikuwa vile vile, sherehe zilikuwa, kanzu hizi hizi tunazivaa, kanzu na kofia. Naam, ilikuwa kidogo kidogo navaa vilemba, ama kofia na kanzu daima.
Naam.
Mtu hatujawahi kwenda sisi misikitini, hasa magharibi na al-isha na salati al-fajr kwa suruali.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Bal nitawazungumza vipenzi vyangu marawahi hawa walikataa kwenda skuli na kipenzi chetu Sheikh Azan bin Ahmed Rawahi anaambia wote walikatazwa kwenda skuli kwa sababu wao toka zamani walikuwa wanavaa kanzu na kofia na makoti.
Kwa nini?
Hata mimi nimesoma skuli ya Darajani, baadhi ya marawahi nimesoma nao mimi. Sasa ikaja sheria kwamba watu wote wavae uniform, suruali na shati, basi wao wamekataa.
Allahu akbar.
Kabila alwahida lilokataa kuvua suruali zao, kuvua kanzu zao, basi wao mpaka baadaye Akatoa Karume akawaambia wazee wao kina Sheikh Azzan na Sheikh Seif kwamba hawa waachiliwe wavae kanzu basi peke yao Unguja nzima.
Allah.
Hii inatuonesha ukalikamata jambo lako la haki basi utalipata biidhnillah.
Jidhibiti katika hilo.
Wa ila aljibali kaifa nusibat.
Allahu akbar. Sheikh KHALFAN AL-ADAWI, jazakallah khair, umefikisha nafikiri labda mtazamaji na mimi kwanza mtoto wako nipata faida iko kubwa.
Naam, naam, amin,
Tunajua wazee wetu waliishi vipi wao kwa cha msingi. Katika kipindi cha leo nimeona kwamba vipi Waislamu wao kwa wao ikiwa wana madrasa tofauti tofauti wameweza kujenga umoja, kujenga upendo, kujenga Uislamu ambao aliutaka Allah, nao ni kwamba Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote wenye kupendana, Waislamu wote ni lao moja, kupitia Mashekhe Abdullah Farsi, kina Sheikh bin Sumaid, na mashekhe mbalimbali wa Kibaruani, mashekhe mbalimbali ambao ikiwa hata mawalimu ambao waliomfunza ilmu samahatu Sheikh Ahmed Al-Khalili, mwalimu mashekhe Ismaili na wengineo. Na yote haya inaonyesha kwamba ukweli Waislamu walikuwa na umoja, na leo kama tutafuata mwenendo wa mashekhe wetu waliopita, basi bila shaka umoja huo utarudi. Sheikh KHALFAN AL-ADAWI, tukushukuru sana kwa kuitikia wito wako na vile vile wito wetu, na vile vile umefikisha, na Allah ajalie hayo uliyofikisha ni mwongozo kwangu na kwa mpendwa mtazamaji.
naam, jazakallah khair. Amin. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama ninavyosema siku zote, muhadhara uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat nnasi jamia. Na ilikuwa tunatamani kuzungumza vipi tumerejea, lakini inshallah bimashiatillah wakati umemalizika, tumejaliwa kwenye kipindi chochote tunaweza tukaingiza na hii story.
Fi munasabati ukhra inshallah taala. Inshallah taala, jazakallah khair Sheikh.
Barakallahu fikum, ahsantum.
Na wewe vile vile mpendwa mtazamaji, kwa leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini pia ahadi ni kwamba tutakutana tena kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi kipya kabisa na shekhe au mzee wetu, baba yetu, babu yetu mpya ambaye atakuja kukaa hapa na kumina yale ambayo yaliyojiri katika maisha yake kutoka Omani kwenda Zanzibar au Tanzania bara au popote pale, kama ni Kongo au Rwanda au Burundi au popote pale katika dunia hii, wakiwa wanahama kutafuta riziki ya halali.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.